Kisa cha Mapenzi episode ya 11. Ukiwa ndio kwanza unaungana nasi na bado huja subscribe YouTube ya Gift Mwamba, fanya hivyo ili usipitwe na mwendelezo wa simulizi hii nzuri ambayo mwisho wa hii simulizi yapo mambo mengi utakuwa umejifunza. Karibu sana. Na sasa tunaendelea pale tulipoishia. John, rafiki yangu, unaongea nini hivyo? Unataka kiniambia hizo habari unazonipa ni za kweli? Lazaro akasema, wewe ni rafiki yangu na kuna wakati wa matani na wakati ambao si wa matani. Ninachokuambia mimi namaanisha kabisa. Yule sio mkeo tena John. Rafiki yangu, sijui kama utakuja kupata mke mzuri na mwenye moyo mzuri kama aliyokuwa nao mkeo. Mungu alikupa mke mwema ila umeshindwa kugundua hilo kwa sababu ya tamaa zako. Alafu nawezaje kumhukumu mtu kuwa azai? Je, wewe una uhakika kuwa upo salama? Ulishai kwenda kucheki afya yako kuwa una uwezo wa kumupa mwanamke mimba? Nasema hivyo kwa kuwa kama mkeo alikuwa na tatizo la kutokushika mimba, mbona alipoachana na wewe tu na kuwa na mtu mwingine, mbona ameshika mimba? Nadhani jibu mpaka sasa hivi umeshapata. Ndugu yangu, nenda kacheki afya yako sasa. Johnny baada ya kuambiwa hivyo alianza kulia kama mtoto mdogo na kusema, ndugu yangu, kweli umeniambia kitu ambacho kipo sawa kabisa. Inaweza kuwa tatizo lipo kwangu. Nitafanya nini sasa? Haya yote yamesababishwa na yule mwanamke. Inaniuma sana, nitaficha wapi sura yangu mimi? Wakati wote John alikuwa anaongea huku akilia sana kwa uchungu. Rafiki yake akamwambia, kulia kwako wala hakuwezi kukusaidia chochote. Imeshatokea. Unajua nini? Neno ningejua huja baada ya kutokea tatizo. Ndio unakuta mtu anasema, da, ningejua nisingefanya hivyo. Ninachokushauri sasa hivi, kwanza nenda kacheki afya yako kwanza, ujue kama una uwezo wa kumupa mwanamke mimba. Then baada ya hapo tuliza akili yako, kisha uone utaanza vipi maisha yako, kwani mkeo umeshampoteza tena. John akasema, Lazaro, mimi akili yangu imefika mwisho na sijui kama naweza kuvumilia hii hali nilionayo. Najisikia hasira sana kwenye moyo wangu. Lazaro akasema, siku zote unapotaka kufanya jambo lolote lile ukilifanya kwa hasira, basi madhara yake huwa makubwa sana. Hivyo jichunge usije ukaja ukajutia baadaye, na siku zote mtu huwa anapotea wakati wa kwenda tu. Kuwa makini na maamuzi yako. Kwa heri. Huku Lazaro akitoka na kuondoka zake. John alibaki akiwa na uchungu sana muda wote, machozi yalikuwa yakimtoka. Upande wa pili anaonekana Daudi akiwa na mke wake wakiwa wamekaa sebleni, huku sura zao zikiwa za furaha sana, na Daudi anamwambia mke wake, nakupenda sana sana, nashukuru Mungu kwa kuniletea mwanamke kama wewe, umenifanya nimesahau machungu yote ya nyuma na sikutegemea kama na mimi nitakuja kuitwa baba katika maisha yangu. Hakika mke wangu umejua kunifurahisha moyo wangu. Huku Daudi akishika tumbo la mke wake na kusema, namsubiria kwa hamu sana mwanangu. Mke wake akasema, niliapa katika maisha yangu sitokuja kupenda tena kwa kuwa mwanaume niliyekuwa nampenda amenifanyia unyama na kunifukuza. Iliniuma sana, nikaona wanaume wote ndio wale wale, kumbe nilikuwa nakosea. Kwani sasa nimepata mwanaume mzuri mwenye upendo kama wewe, umenifanya nisahau kama nilishawahi kuumizwa nyuma. Huku mke akimubusu Daudi shavuni, na wote walikuwa ni watu wenye furaha sana. Baada ya kupita miezi kama mitatu, anaonekana Happy akiwa nyumbani kwao akiwa na wazazi wake, na Happy anaonekana akiwa na mtoto wake mzungu. Mama yake Happy akasema, mwanangu, siku zote nimekuwa nikikuonya ukawa usikii na kuniona mimi mama yako kama nakunyima uhuru wako. Ulikuwa na mwanaume mzuri tu, kijana wa watu Daudi, ambaye alikuwa anakupenda sana, lakini wewe umekuja kumwacha na kwenda kwa mwanaume mwingine, na umeenda kuvuruga ndoa ya watu ukajimilikisha wewe. Baadaye tena umekuja kuzaa mtoto mzungu na yule mwanaume amekutimua. Sasa nini ambacho umekivuna? Happy akasema, mama, hata mimi najutia makosa yangu, na kama kukosea nimeshakosea, unafikiri hata ukinisema itasaidia nini mama? Badala ya mamangu kunifariji na wewe unaanza kunisema. Mama yake Happy akasema, yote umeyataka wewe, na siku zote wanasema asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Mama yako nimeongea wewe, lakini ukuwa unanisikia, na sijui hiyo tabia ya kubadilisha wanaume umeipata wapi wewe. Wakiwa bado anaongea, mara kuna gari la kifahari lilifika nyumbani kina Happy, na baada ya kusimama gari alishuka mzungu, na Happy alipomuona tu akasimama kwa furaha na kusema, mama, huyu ndiye baba wa huyu mtoto. Usikose kufuatilia episodi ya 12, bado kuna mengi ya kujifunza kupitia simulizi hii nzuri. Wewe kaa kwa kutulia.